Zuchu wa zamani tunamfahamu jinsi alivyokuwa, mwembamba, ana mwili wa kistaa. Wema tunamjua alivyokuwa. Wema kabaki vile vile, yani ndio maana kumekuwa kuna hiyo mijadala, yani kabla ya kujifungua na baada ya kujifungua muonekano wa Wema uko vile vile. Kwa jinsi ambavyo tumeona muonekano wa Zuchu, kwa utaalamu wako wa afya, unaona anaweza akizingatia baadhi labda ya vitu ambavyo unaweza ukashauri pia hapa vinaweza vikamfanya akarudi kama zamani, au ndio tubaki kumuona kama alivyo?
Okay, yes, kama nilivyosema tu ni vitu ambavyo vinakuwa uncontrollable sometimes vinakuwa controllable. Kwa hiyo kwa upande kama mwanamke kama huyo, it means azingatie tu masuala ya chakula, kunyonyesha mtoto, lakini pia apunguze stress. Kama atakuwa na stress aweze kuzimaintain ili zile hormone zije kuwa balance, alafu mwili wake utakuja kurudi kama zamani. Na nafikiri hivyo vitu vinawezekana kwa sababu watu ambao wametafsirika wanaweza kurudi kama zamani, watu ambao labda wana pesa na nini. Yes, kwa hiyo nafikiri kwake itakuwa nyepesi sana, lakini sio kwake tu, kwa sababu mazingira mengine ya nje na ya ndani ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukafanya vizuri nje, ndani mwili ukakukataa. Ndani vitu vinakwenda vizuri, mazingira ya nje wewe ndio unazidi kuharibu zaidi. Yes, sasa hivi kuna wanawake wengi sana ambao ukipita hivi unakutana na wanawake wengi wanatumia sana shisha, manini. Kwa hiyo vitu kama vile huwezi kurudisha hormones zikawa sawa. Never. Yes, kwa hiyo anaanza kufanya mazoezi, akaweka stress sawa, kuzingatia tu diet, lakini pia stress, yes, zikamfanya akaishi vizuri, lakini pia kunyonyesha ni jambo la msingi sana. Tunaamini katika hilo atarudi vizuri, haina shida. Yes.
Mtaalamu wa afya na uzazi, nataka uniambie, kwa miaka mingi ambayo tumekuwa tukimuona Wema Isaac Sepetu, tumekuwa tukiamini kwamba ni mgumba, na yeye amekuwa akisema kwamba hawezi kupata mimba. Nataka uniambie inawezekanaje mtu ambaye aliwahi mwenyewe kusema kwamba hawezi kupata ujauzito, leo hii tunakuja kumuona amefanikiwa kupata ujauzito. Nataka tu tuambie kidogo kuhusiana na hilo, kwenye namna ambavyo unaweza ukawasaidia watazamaji lakini pia jamii kwa ujumla.
Okay, kiufupi sana nikitafsiri neno ugumba, watu wengi wanajua tu labda kutokupata mtoto, lakini neno ugumba huwa lina muda wake wa mpaka tuseme sasa huyu ni mgumba. Mara nyingi sana watu wakiingia kwenye ndoa, labda wakikaa miezi mitatu hajapata mtoto, anahisi kwamba yeye tayari ni mgumba. Lakini kwa maana ya neno mgumba tunatafsiri baada ya miezi 8 na kuendelea, tokea imeanza kutafuta mtoto hamjafanikiwa labda mwanamke kushika ujauzito, ndio tunasema kwamba huyu ana dalili za ugumba au ni mgumba. Kwa sababu ugumba ni it means kwamba wewe huwezi kushika ujauzito. Yes. Kwa hiyo kwa tafsiri ambayo tunatafsiri sisi kwenye upande wa kitaalamu ni kuanzia miezi 8 na kuendelea. Kwa hiyo kama umejaribu hivyo vyote alafu miezi 8 nikafika sasa wewe inabidi uangalie kwa jicho la tatu kwamba okay, shida ni nini, labda ukaenda hospitalini ukaambiwa labda changamoto mirija, uvimbe au magonjwa mengine. Hapo ndio tunaweza sasa tukasema kwamba tunatibia likashindikana, au tunatibia kwamba ukafanikiwa kupona lakini bado haujashika ujauzito. Kwa hiyo utakuwa kwenye group la watu la mtu mgumba. Lakini kwa maana nyingine kwamba ulivyosema kwamba mimba zikiwa zinatoka au zinaharibika, yule atumie kwenye group la ugumba. Hapana. Yaani ugumba it means kwamba wewe huwezi kushika ujauzito kabisa. Yes. Kwa hiyo kama umepata ujauzito ikatoka, kuna sababu ambazo zinakufanya wewe hiyo mimba iharibika au zikatoka. Kwa mfano labda kuna changamoto za hizi za chromosomes, kwa maana ya vinasaba Kiswahili. Hizi genetics ndio huwa ni changamoto sana ambazo zinawafanya watu zikaribika kwa mimba. Lakini pia kwenye upande wa magrupu ya damu, kuna kama grupu la O positive huwa linasababisha sana kufanya process ya ukuzaji wa ule mtoto au kile kiembro kiweze kuharibika. Kwa hiyo mara nyingi wanawake ambao wenye magrupu hayo ya damu huwa wanaenda kupewa dawa, huwa tena kama ni anti-D, sindano inachomwa. Baada hapo mimba ndio inakuwa ipo chini ya uangalizi kuendelea kufikia kile kipindi cha miezi 9. Lakini kwa mwanamke ambaye tunasema ni mgumba, kwa huyo mtu ambaye labda amemtaja, sijui kwa nini alisema ni mgumba, sina taarifa naye kamili, lakini kwamba kama ameweza kushika ujauzito ni kitu ambacho tunakiwa kwenye upande ya yeye sio mgumba. Kama alishia kutafsiri yeye ni mgumba, it means kwamba labda alikata tamaa. Kuna wakati tunafika kabisa, mimi sasa Siwezi kushika ujauzito kwa sababu ukiangalia kila kitu umekipima, labda kipo sawa, hawa kipo sawa, lakini mimba bado haingii. Ukajitafsiri kwa hivyo, afu mwisho wa siku mimba ikaja kuingia, ujue kwamba kuna changamoto ilikuwepo mwanzoni. Kwa hiyo hiyo changamoto wewe ndio hukitibia ama wakati wake haukuwa sahihi. Kwa hiyo neno ugumba linatafsiriwa kwamba wewe huwezi kushika ujauzito kabisa. Yes, baada ya miaka imeenda sasa umehangaika, huwezi kabisa kupata mtoto. Na hiyo mara nyingi sasa hivi ni kama inafutika kwa sababu watu wengi wamekuwa wakipata tiba na wanapona. Ni kuna umuhimu mkubwa sana kwanza kwa mwanamke ambaye amejifungua akanyonyesha, inapunguza ile asilimia kupata ujauzito mapema. Ni kama njia mojawapo ya mpango. Yes, ukinyonyesha miezi 6 ile mfululizo, consistency vizuri, kupata ujauzito pale ni asilimia chache sana, japo sio 100%. Wengi wao wanaamini kwamba hawawezi kupata ujauzito baada ya kujifungua. Yes, kuna wengine tumpata hizo kesi kwamba amejifungua miezi 6 tena ambaye tayari ujauzito. Yes, kuna kuta anapatanisha watoto bila mwenyewe kufahamu. Kwa hiyo kuna asilimia kupunguza kupata ujauzito bila mwenyewe kufahamu, kwa maana kama njia moja hapo za mpango, lakini pia inakurudisha wewe katika homoni kama mara ya kwanza kabla ya kujifungua, kabla ya kupata mtoto. Kwa hiyo homoni zinakuwa zinajirudi taratibu na kuweza kuzuia hata ile kansa matiti, kwa sababu usiponyonyesha zile cells huwa zinakufa ndani ya maziwa, then zinakwenda kusababisha kama mlundikano wa cells ambazo hazifanyi kazi mwilini. Kwa hiyo inakusababisha hiyo kansa. Baada ya hapo nafikiri hizo katolewe titi ama tiba zingine ziendelee.
Sawa. Namna ambavyo watu wanakuwa wanahukumu watu kwenye mitandao labda kutokana na mabadiliko na muonekano wa wanawake ambao wamejifungua. Hii inaweza ikamwathiri vipi mtu muhusika ambaye ametoka kujifungua hivi karibuni kisaikolojia? Yani inaweza ikawa na madhara gani kwa mama ambaye amepitia hizo changamoto? Tunafahamu namna ambavyo wanawake wanapitia hizo changamoto wakiwa leba, kubeba mimba miezi 9, kujifungua. Inaweza ikawa na athari gani?
Okay, stress. Hapo ni tutaingia moja kwa moja kwenye stress. Kwa sababu na mwanamke kumbuka kwamba anaendeshwa sana na emotional. Yes, mwanamke ni mtu fulani wa hisia. Kwa hiyo kitu ambapo kisikia hata kama bila kuhakikisha, yeye ashakibeba moja kwa moja na kukiweka moyoni. Kwa hiyo mtu akiwa anasikia maneno kama hayo mtandaoni, labda anaambiwa hajajifungua, amefanya 1 2 3, inampa yeye mawazo kwamba okay, kumbe mimi nasema hivi 1 2 3. Kwa hiyo zile stress zinampelekea kwanza yeye kufanya homoni zake tena ziwe hazipo sawa, kwa sababu stress zina, kama nilivyosema, ni homoni ya cortisol ina control sana stress. Yes, ni homoni ambayo ina control sana stress. Kwa hiyo ukishapata stress kama mwanamke, kama maziwa pia yatakuwa hayatoki, lakini pia hata sometimes inakuja mpaka kwenye hedhi yako pia inawezekana ukapata ile ambayo ya shida, aidha kwa mwezi usipate hedhi, baada ya miezi miwili ukaona tena hedhi. Kwa hiyo kiufupi homoni katika mwili zinakuwa hazipo sawa tena. Yes, lakini pia kuna issue nyingine ambayo inakuja inaita kama ni mwanamke baada ya kujifungua kuna hali wengine huwa wanaipitia, ni kama kuchanganyikiwa hivi, tunaita kitaalamu, nimesahau kidogo, ni kama postpartum psychosis. Yes, yani mwanamke anakuwa haelewi sometimes mpaka mtoto wake anaanza kumkataa. Kuna hali mtoto unamwona mtoto wangu kweli, yani kuna hiyo hali wanawake wanapitiaga. Kwa hiyo yale maneno, zile stress zinamfanya mwanamke asiwe comfortable kabisa katika maisha ya malezi ya mtoto. Yes.
Kama mtaalamu alivyosema kwamba wanawake wanapitia mabadiliko tofauti, si ndio? Na kuna ambao wakipata mabadiliko katika ujauzito na baada ya kujifungua huwa wanarudi katika hali ya awali na wengine hawarudi kabisa. Kwa wale ambao hawarudi kabisa, wamekuwa unakuta mwanamke hana ule, yani hana ile confidence aliyokuwa nayo zamani. Unakuta labda tumbo limekuwa kubwa kuliko zamani au mwili umekuwa mnene sana, na society, jamii, hata unakuta mwingine kuna baadhi ya watu wenza wao wanaanza kuwasema, haukuwa hivi kama zamani, rudi fanya mwili wako rudi hivi. Sasa unakuta yale mabadiliko wameshindwa kuyapata. Wanajikuta wanakuwa insecure, hawajiamini tena. Yeye kama mtaalamu wa afya ana ujumbe gani wa kuwapa?
Okay, lakini pia kwa wanawake ambao wanajifeel insecurity, kwa maana baada ya kujifungua kuna wale wanatamani kurudi kama zamani, labda shape yake, muonekano na kila kitu virudi kama zamani, lakini unajikuta kwamba harudi kama vile alivyo.
Hii imetokea kwa watu wengi sana. Sasa hivi ni kuwekea mama wa miaka 70 na mama wa miaka 2000, mwaka 2000 ni watu wawili tofauti, kuanzia fikra zao, lakini pia kuanzia matendo yao. Mama miaka 70 huyu hawezi kujali hizo kwamba mimi sijui naonekanaje sasa hivi kwa sababu nimejifungua na nini. Ni vitu ambavyo sasa hivi teknolojia nafikiri imekuwa sana. Kwa hiyo mtu atamani fashion yake irudi kama zamani. Kwa unakuta hasiporudi vile anaanza kupitia na stress kama nilivyosema, lakini pia anaanza kujiona uncomfortable, hawezi sometimes kutoka kwenda, anaanza kutembea, kufanya na shughuli zingine za kijamii kwa sababu anaamini hataonekana kwa watu vibaya. Kwa hiyo jambo la kuwashauri wafahamu kwamba kwanza jua amefanya kitu cha kipekee sana, hongera yake. Yes, kujifungua mtoto it means kwamba umebarikiwa, yes, na Mungu. Kuna wengine pia hata hiyo hali ambayo unaipitia wewe walikuwa wanaitamani baada ya kujifungua, lakini hawana uwezo wa kupata kushika ujauzito. Kwa hiyo ni jambo la kujua kwamba baada ya kushika ujauzito kuna mabadiliko makubwa yalitokea. Kama nilivyosema, homoni ina play part kubwa sana katika mwili wa mwanamke au masuala ya uzazi, karibia 90%. Kwa hiyo zile changes ambazo anaziona ni zile homoni ambazo zimebadilika. Kwa hiyo mpaka kuja kujirudi ni ngumu sana kama hautochukua hatua. Yes. Lakini kuna wengine homoni zao ni zimekuwa tu baada ya kujifungua amekaa kama zamani, au kuna vitu ambavyo kuna mwingine anabadilika kwa ndani na mwingine huwa anabadilika kwa mazingira ya nje. Lakini pia uzazi mimi naongelea kwa pande mbili. Naongelea kwa upande wa ndani ya mwili kwa maana system na kila kitu, afu naongelea kwa mazingira ya nje physically. Yes. Kuna mwingine hawezi kushika ujauzito kwa sababu ya physical, yani maisha ya nje na nini, kuanzia kula, ratiba zake za siku, sijui matumizi labda sigara, pombe. Yes, vitu hivyo vina affect sana kwa upande wa mwanamke, upande wa uzazi. Lakini kuna mingine hivyo vitu huku nje havifanyi, lakini ndani yake kuna mabadiliko makubwa kama hiyo masuala ya hormone. Yes, hormone zake haziko vizuri, hedhi hapati ya kutosha, wakati mwingine hizo hormone zimemfanya amekuwa na ovarian cyst kwa maana ya vimbe maji. Kwa hiyo mabadiliko hayo yeye hawezi kuyaona kama hatachukua hatua. Kwa hiyo kama umejifungua unajiona kabisa haujabadilika kama zamani, jua kabisa homoni zako ndizo ambazo zinakufanya wewe uwe hivyo. Kwa hiyo ni hali ya kawaida sana, lakini pia jitahidi tu, kama tumbo lako labda unaliona kubwa, jitahidi kufanya mazoezi. Yes, lakini pia kufanya compression katika tumbo. Yes, wengine wanatumiaga zile barafu kuweka katika tumbo, unafunga kwenye kanga hivi kwenye kitu fulani ambacho kinaweza kufanya kwenye belt, kuna belt ambazo unaweza kuzifunga katika tumbo. Yes, baada ya muda fulani kuna hali fulani huwa anajirudi, lakini pia kuna wale ambao wanakuta kuna ile hali ya kama michirizi fulani ambao watu, yes, zile hali ni za kawaida kwa sababu tumbo lilikuwa limetanuka. Kwa hiyo unapokuja kujifungua tumbo lina hali fulani kama ya kujirudi. Kwa hiyo zile inawezekana zisirudi kwa mtu mwingine, lakini mwingine ukaona kabisa ipo sawa. Kwa hiyo wasijifili kwamba ni tatizo kwao, hapana, ni hali ya kawaida. Kwa hiyo wasifikirie tu kuna kitu cha zaidi hapo. Kama wanajifikiri kwamba kuna issue, basi wanaweza kufika hospitalini na tukawashauri zaidi, ila ni hali ya kawaida sana.
Dokta, umeongea kitu nikasema nilikuwa nataka kumaliza, lakini nimeona kuna swali hapo. Zuchu wa zamani tunamfahamu jinsi alivyokuwa, mwembamba, ana mwili wa kistaa. Wema tunamjua alivyokuwa. Wema kabaki vile vile. Yaani ndio maana kumekuwa kuna hiyo mijadala. Yaani kabla ya kujifungua na baada ya kujifungua muonekano wa Wema uko vile vile. Kwa jinsi ambavyo tumeona muonekano wa Zuchu, kwa utaalamu wako wa afya, unaona anaweza akizingatia baadhi labda ya vitu ambavyo unaweza ukashauri pia hapa vinaweza vikamfanya akarudi kama zamani, au ndio tubaki kumuona kama alivyo?
Okay, yes, kama nilivyosema tu, ni vitu ambavyo vinakuwa uncontrollable sometimes vinakuwa controllable. Kwa hiyo kwa upande kama mwanamke kama huyo, it means azingatie tu masuala ya chakula, kunyonyesha mtoto, lakini pia apunguze stress. Kama atakuwa na stress aweze kuzimaintain ili zile hormone zije kuwa balance, alafu mwili wake utakuja kurudi kama zamani. Na nafikiri hivyo vitu vinawezekana kwa sababu watu ambao wametafsirika wanaweza kurudi kama zamani, watu ambao labda wana pesa na nini. Yes, kwa hiyo nafikiri kwake itakuwa nyepesi sana, lakini sio kwake tu, kwa sababu mazingira mengine ya nje Na ya ndani ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukafanya vizuri nje, ndani mwili ukakukataa. Ndani vitu vinakwenda vizuri, mazingira ya nje wewe ndio unazidi kuharibu zaidi. Yes, sasa hivi kuna wanawake wengi sana ambao ukipita hivi unakutana na wanawake wengi wanatumia sana shisha, manini. Kwa hiyo vitu kama vile huwezi kurudisha hormones zikaa sawa. Never. Yes, kwa hiyo anaanza kufanya mazoezi, akaweka stress sawa, kuzingatia tu diet, lakini pia stress, yes, zikamfanya akaishi vizuri, lakini pia kunyonyesha ni jambo la msingi sana. Tunaamini katika hilo atarudi vizuri, haina shida.